Moyo wa mtu ndio lango kuu la kupitisha mambo ya kimaisha ya mtu. Ndio maana katika kulinda unatakiwa ulinde moyo wako kama lango kuu la maisha ya mtu. Kama lango kuu la maisha ya mtu. Unapokaa kwenye lango, huko ndiko kuna urithi. Na Mungu anaposhuka kwenye maisha ya mtu, cha kwanza anatazama yule mtu ambaye ameweka lango lake vizuri. Kuna watu wawili, kuna mmoja anaitwa Lutu, mwingine anaitwa Ibrahim. Mungu aliposhuka Sodoma na Gomora, alishuka Sodoma na Gomora. Alipokuwa anaenda akasema, je, nimfiche mtumishi wangu Ibrahim? Kilichomfanya Ibrahimu asifichwe ni nini? Kwenye Mwanzo sura ya 18, Biblia inasemaje? Ibrahimu mchana alikuwa amekaa chini ya mialoni ya Mamre. Alipoinua macho yake akaona watu watatu, akamwona Mungu pamoja na malaika wawili. Akatoka akawakimbilia, akawalaki. Hapo akawakaribisha, akawashurutisha wale kwanza, akaenda akatengeneza mkate, akachinja na mwanakondoo mzuri, akawapa supu wakala. Walipoondoka, Biblia inasemaje? Mungu akasema, nimfiche mtumishi wangu Ibrahimu. Angalia, Mungu alimsemesha Ibrahim habari za Sodoma na Gomora, hakumsemesha Lutu habari za Sodoma na Gomora. Aliyekuwa ndani ya Sodoma hakusemeshwa, akasemeshwa aliyekuwa nje ya Sodoma. Kwa nini? Tofauti ni namna ambavyo malango ya kwake wameyaweka na wanaendana nayo na Mungu. Wakati jambo baya linataka kutokea kwenye mazingira uliomo, Biblia inasemaje? Kitu kinapotaka kutokea kwenye mazingira fulani, Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo bila kumjulisha mwanadamu, bila kumhusisha mwanadamu, bila kumwambia mwanadamu. Ila kuna mambo yanatokea kwenye maisha yetu na hatujui. Unashangaa na sisi tunakuwa surprised. Kuna kitu kikubwa kinatokea kwenye familia na unashtuka, unashangaa, haujui. Sio kwamba haujui. Kuna wakati wazo lilikuja ila ndani ya moyo wako paka kwenye active state pamebeba jambo lingine, na hapakupokea kile kitu ambacho ni cha kimungu, kingekupa kujua, kingekupa kutambua, kingekupa kuona. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukilinda na kukitafuta sio mambo ya mwilini. Mafanikio ya mwilini yanakuja kama matokeo ya mafanikio ya ndani. Ndio maana kwenye Yohana wa 3 sura ya ile inasoma mstari wa pili inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa sababu huko ndani, okay, anaposema moyo anaongea roho na nafsi pamoja. Pengine mtu amesema moyo peke yake, pengine mtu amesema roho peke yake au nafsi peke yake. Ila kama ndani unavyofanikiwa ndivyo ambavyo unafanikiwa kwa nje pia. Ndio maana mtu, sikiza, mtu mwingine anaweza kawa anatafuta hela. Issue sio kuwa na hela. Issue ni kuwa na moyo wenye uwezo kubeba hiyo hela. Sababu ile kwamba una hela haimaanishi kwamba ndio umepata maisha. Maisha yako ndani ya moyo, sio ndani ya hela. Hela inaweza ikaja kufunua tu ujinga wa mtu ulionao au wema wa mtu alionao, uzuri wa mtu alionao au ubaya wa mtu alionao. Ila kinachosukuma maisha sio pesa, ni moyo wa mtu. Mwingine anasema kwamba ningekuwa na hela ningemaliza matatizo yangu. Tusikia matatizo kwenye maisha ya mtu hayaondoki sababu una hela, yanaondoka sababu una hekima ndani ya moyo wako. Kinachosolve matatizo ya mtu sio pesa. Kinachosolve matatizo ya mtu ni hekima iliyoko ndani ya moyo wake. Kama hujui, hela inaamua kiwango cha mashambulizi unayoyapata, na kiwango cha pesa kinavuta kiwango cha matatizo. Ndio maana wakati ulikuwa haupatagi hela, haukuwa na changamoto. Ulipoanza kupata hela, changamoto zikaanza kuja. Na changamoto zikija, haziji zinazozidi kiwango chako cha pesa. Ndio maana ukishaanza kupata milioni, unashangaa kuna mahitaji yanaanza kuja ya kiwango hicho cha hela. Kabla hujapata hiyo milioni yalikuwa hayaji. Wakati wewe uko kwenye kiwango cha 100,000 kwa mwezi, unashangaa changamoto zinakuja wewe ni zile za 100,000 kwa mwezi. Na unashangaa hawa wanaopata milioni 2, milioni 3, inawezekanaje? Mbona kuna mambo yanakuwa magumu kwao? Ni kwa sababu kuna changamoto zinaongezeka. Kwa sababu pesa inakuwa controlled na spirit. Mambo ya fedha, mambo ya kimaisha, mambo ya kiuchumi yanayoendeshwa na roho. Ndio maana Yesu akachukuliwa akapelekwa kwenye kinara, Mathayo sura ya 4, akaambiwa ukiniabudu miliki yote hii ya dunia nitakupa. Alionyeshwa swala zima la uchumi, alionyeshwa maisha, alionyeshwa pesa, alionyeshwa mazingira ya kiuchumi. Ndio maana Adam alipohamisha uchumi wake pale pale ukawa mgumu. Alipoharibu ndani ya moyo wake, uchumi wake ukaharibika. Pesa za mtu zinaamua influence mtu anayokuwa nayo. Ukifika kwenye kiwango cha milioni 500, kwenye kiwango cha bilioni 1, Huko ndiko unakokutana na principalities and powers, rulers of this earth. Ama kwa sababu kwamba kushindana kwetu si juu ya damu bali ni juu ya falme na mamlaka na sultani na wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna jeshi la pepo wabaya, kuna mapepo kawaida, then kuna falme, kuna sultani, kuna wakuu wa giza. Kadri kiwango chako cha kiuchumi kinavyokuwa, ndivyo ambavyo unapata mashambulizi au unapata kutafutwa na roho kubwa zaidi, level nyingine tena ya ulimwengu wa giza. Kwani sababu unajua pesa yako inaamua influence yako. Pesa ya mtu alionayo inaamua kiwango cha watu ambacho anaweza akawa na influence kwao. Kinaamua, kina determine watu ambao anaweza akawa nao. Na ukiwa na influence kubwa, na roho haziwezi zikakubali kukuacha ukawa na influence bila roho kuwepo. Roho haziwezi zikakuacha ukamiliki milioni 500, ukamiliki milioni 600, ukamiliki bilioni 1, ukamiliki bilioni 2 bila kuwa na roho. Na zenyewe haiwezekani. Zitatafuta kila namna ya kujishikiza kwako, kwa sababu zinajua zikikupata na kiwango chako cha pesa ulichonacho, zinapata influence, zinapata kukamata mioyo ya watu wengine ambao wamekuwa influenced na wewe. Ndio maana angalia, mtu akitaka kiwango kikubwa cha pesa atakuwa influenced na watu wengine ambao wako kwenye kiwango hicho, na ataenda kutafuta roho zile ambazo wao zinawaendesha wale watu, ili nini? Ili ziwaendeshe na wao. Hautasikia nikwambia, hakuna roho, hautaruhusiwa katika ulimwengu wa roho kumiliki kiwango fulani cha pesa mpaka kwanza umeruhusu hizo roho zipate nafasi ndani ya moyo wako. Kwa utaamua iwe roho ya Mungu au roho za giza. Utaamua ziwe ni roho ipi ikamate maisha yako. Utaamua ni roho ipi iendeshe maisha yako. Utaamua ni roho zipi zipate nafasi ndani ya moyo wako, ili nini? Ili zikufungulie mlango wa kumiliki kiwango ambacho unatakiwa kukimiliki. Ndio maana sikiliza, mtu mwingine anaendeshwa na hisia. Hisia zikija hivi na yeye ameenda huko huko. Hisia zikija hivi na yeye ameenda huko huko. Ni kwa sababu malango ya moyo wako umeacha wazi sana kiasi kwamba kila kinachokuja kinakuendesha. Kwa haujui kwenye maisha unatafuta nini, haujui kwenye maisha unataka nini. Kila kinachokuja unapokea. Na unapopokea unaharibu ile mahali ambapo ndipo panapotoa chemichemi ya uzima wako. Ndio maana mtu haukauki mpaka kwanza watu wameenda kwenye kuharibu chanzo cha mto. Ndio maana msijenge nyumba kwenye vyanzo vya mito, msikate miti kwenye vyanzo vya mito, msichimbe labda mchanga na nini kwenye vyanzo vya mito, kwa sababu wanaharibu. Wakiharibu maisha yanakuwa magumu. Na Mungu anapima moyo wa mtu kwanza kabla ya kupima matendo ya mtu kwanza. Moyo uliotunzwa ni moyo unaoishi ndani ya uwepo wake. Moyo uliotunzwa ni moyo wenye fellowship na Mungu. Wimbo ulio bora unasemaje? Sura ya kwanza mstari wa 6. Inasema msinichunguze.
Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wala wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Moyo wake huyu mtu haukuwa umelindwa. Moyo wake aliupa access ukaharibiwa na vitu. Sasa msinichunguze kwa kuwa mimi mweusi mweusi. Weusi wangu make nini? Make nilivyozaliwa sikuwa mweusi. Usome andiko make nini? Inakwambia kwamba nilivyozaliwa sikuwa mweusi. Nilivyokuja duniani sikuwa mweusi. Weusi wangu umetokana na kitu kingine. Walikuja wana mama yangu wakaniamuru nikalinde mashamba yao, ila shamba langu mimi mwenyewe sikulilinda. Maana kuna vitu niliruhusu watu wakanisemesha, vikaingia ndani ya moyo wangu, vikaharibu active site ya kwangu, kiasi kwamba kilichozaliwa kwenye maisha yangu ni kingine tofauti na kilicho ambacho kitakiwa kizaliwe kwenye maisha yangu. La kwangu sikulilinda, nikabeba vya watu wengine, vimebadilisha asili ya maisha yangu, vimebadilisha muonekano wa maisha yangu, kwa sababu ndani ya moyo wa mtu ndiko kuna kuamua muonekano wake wa nje. Namna unavyotembea ndivyo ndani unavyotembea. Namna unavyovaa ndiko ndani ulivyovaa. Mtu wako ndani alivyovaa ndivyo mtu wako wa nje alivyovaa. Sababu kwenye ndani ndiko kuna maamuzi. Maamuzi hayatoki kwenye ubongo. Ubongo kazi yake ni kukalili. Ila kinachofanya maamuzi ni utashi ambao uko kwenye nafsi. Ni swala la moyoni. Namna unavyoongea ndiko mtu wako ndani anavyoongea. Kwa hiyo mtu wa ndani akiharibika, haijalishi huku utajibana kiasi gani, ni swala la time, tutajua tu. Ndio maana kwenye Mathayo Yesu anasemaje? Kinywa cha mtu hutamka yale ujazayo moyo. Ule weusi weusi wa kwake, anasema ulitokea ndani. Kuna watu walikuja, wana mama yangu, watu walio karibu yangu, Kuna jirani zangu, kuna rafiki zangu, pengine ndugu zangu, pengine watu ambao nimewaamini, watu ambao nimewapenda sana, wameweka vitu vingine ndani yangu, wameweka mwiba ndani ya moyo wangu. Watu ambao nimewapa nafasi ya maisha yangu, nimewapa nafasi ndani ya moyo wangu, wameweka vitu vingine ambavyo havikufaa, wamesema maneno ya kuniumiza na mimi nikaumia. Kimechozaliwa kingine ndani ya maisha yangu ni uchungu, na ule uchungu unaonekana kwenye maisha yangu. Nimewapa access ya moyo wangu na wameniharibu. Msinishangae kwa sababu mimi ni mweusi, kwa sababu wana wa mama yangu walikuja wakanipeleka nikalinde mashamba yao, lakini shamba langu mwenyewe sikulilinda. Kwa hiyo ya kwangu yanayotakiwa kuzaliwa kwenye maisha yangu hazaliwi. Yanayozaliwa sio ya kwangu, ni ya watu wengine. Kwa mimi ukiniona maisha yangu ni reflection ya mambo ya watu wengine, sio reflection ya kwangu. Mtu akikutazama anavyokuona ni picha ya watu wengine. Hujaona kwenye maisha mtu unashangaa muondoko wake ameuiga wapi? Kuna watu wameinfluence, kuna vitu ametazama vimebadilisha namna anavyotembea. Kuna watu amewatazama vimebadilisha namna anavyovaa. Kuna watu amewatazama vimebadilisha namna anavyoongea. Kwa sababu amekuwa reflection ya watu wengine, sio reflection ya maisha yake halisi. Sikiliza nikwambie, issue sio unachotazama. Issue unachokitazama. Ukigundua kwamba hiki sio cha Mungu, Biblia inasemaje? Macho yako yaangalie mbele daima, na kope zako zisipepese wala asiende upande upande. Be straight. Ukishajua hiki sasa unageuza macho yako, maisha yanaendelea. Ila ukiona umeweka hapo maisha yako umeendelea kuangalia, unajua aha, kesho kesho kutwa utareflect kile ambacho umekitazama. Na ukishaona hivyo, ujue huo moyo ni moyo kama lango lisilokuwa na mlinzi ndani yake. Sikiliza nikwambie, utajuaje kwamba moyo wangu uko nje ya Bwana? Utajuaje kwamba moyo wangu hauko kwa Bwana? Moyo wangu umebeba vitu vingi. Utajuaje kwamba active site ya kwangu ndani ya moyo imebeba kitu kingine ambacho sio cha kimungu? Utajua kwamba hapa mahali ambapo Mungu alikusudia pabebe vitu vya kwake, pazae matunda ya kwake, pachakate mambo ya maisha yangu. Utajuaje? Utajua kwa staili hii. Ukiona fellowship yako na Mungu inapungua, ile hamu ya fellowship na Mungu inakata, ile hamu ya neno inapotea, hamu ya maombi inapotea, ujue kabisa uko mahali pa hatari. Ukiona una struggle sana kuwa mtu wa maombi, yani kutaka kuomba, yani kuomba, unakuja kuomba Jumapili kuja kanisani, baada hapo hukumbuki kabisa. Ndani ya moyo wako ile bubujiko halimo. Una uhakika ndani ya moyo wako kuna kitu kingine kimebebwa. Ndani ya moyo wako umepewa kulinda mashamba ya watu wengine, na shamba la kwako mwenyewe umeliacha. Kwa sababu ishara mojawapo kubwa na ya kwanza kwamba moyo wako umebeba vitu vya kimungu, kwamba active site ya kwako, ile eneo la kuchakata mambo ya maisha yako liko salama na limelindwa. Ishara kubwa ya kwanza ni ile kiu na hamu ya kukaa na Mungu. Ile kiu, hata kama saa nyingine unakosa muda kwa makini, ndani yako una matamanio ya kuomba, una kiu, kuna namna una ile fellowship yako na Mungu, unasikia bubujiko na Mungu, utatafuta mahali. Ni kama kuku anataka kutaga, ukimzuia, ukimnyima mahali, hata kitandani atataga. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha chochote kile ambacho moyo wako umekidetermine na umekitengeneza, hakuna mtu wa kuweza kukuzuia kukifanya hicho kitu, hayupo. Hata Mungu mwenyewe hana uwezo. Mungu anaheshimu maamuzi ya mtu, hafanyi nje ya maamuzi yako. Ukidhani tena, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Wale wajenzi wa mnara wa Babeli walipokusudia na kuamua moyoni mwao, Biblia inasemaje? And this is what they have imagined. Na hiki ndicho ambacho kusudia kukifanya, wala hakuna mtu awezaye kuwazuia. Kwa hata sisi tukaenda kuwazuia, tuwachafulie lugha wasielewane. Hiyo ndio njia pekee ya kuwazuia. Tuwachafulie lugha wasielewane, ila kuombea kwamba msijenge, watajenga mnara. Ili wasijenge, tuwachafulie lugha. Maombi na neno, kutafakari neno, sio tendo la kidini, sio tendo la kiroho, ila ni njia ya lango la moyo wako kukufikisha kwa Mungu na kupata ule uzima ambao amekusudia. Kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kutenda sasa yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ngoja tuchambue andiko. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa mafanikio ya mtu na kustawi kwa mtu hakutoki nje ya mtu, kunatoka ndani ya mtu na kunaamuliwa na kile anachokitafakari. Kwa matendo ya mtu hayawezi akawa nje ya anachokitafakari.
Anasema kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku. Anasema kitabu hicho chote kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku, upate kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikisha njia zako. Kwa mafanikio na kustawi ni matokeo ya matendo ya mtu, ambao matendo ya mtu ni matokeo yanachokitafakari. Kutafakari maana yake ni kuwaza. Kutafakari ni mchakato. Ukasoma tu ndio sema nimetafakari. No, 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 no. Ni mchakato, kama vile ambavyo chakula cha mwilini kinachakatwa mwilini, kinameng'enywa kwanza. Ndio maana unachokula leo hauwezi kula hapo hapo afu kwenda chooni hapo hapo. Unapokula unakaa masaa mengi tu. Unaweza kushangaa ukala leo asubuhi ukaenda chooni jioni. Kwa sababu kinachakatwa kwa muda mrefu. Na neno ni the same hivyo hivyo. Anaposema kutafakari, maana ni kudigest, ile neno liwe digested ndani yako, limeng'enywe wapi? Kwenye active site. Unaposoma neno bila kuhusisha roho yako na nafsi yako, umesoma neno kuhusisha ubongo peke yake. Ndio maana wapo wengi sana ambao wamekariri maandiko ila hayawasaidii. Kwa sababu kinachoweka matokeo ya neno ni kile kilichotoka ndani ya moyo wa mtu, sio kilichotoka kwenye ubongo wa mtu. Kumbuka ubongo uko mwilini, ubongo uko rohoni, nafsi iko rohoni, akili ziko rohoni, mawazo yako rohoni, hayako mwilini. Ubongo kazi yake ni kukariri. Moyo kazi yake ni kukupa kufahamu, ni kukupa kuelewa. Ndio maana Biblia inasema hivi kwamba nyumba kwa hekima nyumba inajengwa, na kwa ufahamu inathibitishwa, na kwa maarifa vyumba vyake vinajazwa vitu vyote vingi vya thamani. Kwa maisha ya mtu yanajengwa kwa hekima, maarifa na ufahamu. Vyote hivi vitu vitatu viko ndani ya mtu, haviko kwenye ubongo, viko kwenye roho, viko katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Viko kwenye nafsi na roho, haviko kwenye ubongo. Ndio maana haijalishi mtu atakariri maandiko kiasi gani kwa kutumia ubongo peke yake, hakitamsaidia kitu. Ila akilipeleka moyoni, then anapotafakari make nini? Unapotafakari make nini? Make unapambana kutoa jambo kwenye active site ya kwako, litoke ile jambo ambalo sio la kimungu, likae ile neno la Mungu kwenye active site ya kwako, lichakate, then lizae matunda. Angalia, unapotaka kuwaza neno la Mungu, ghafla unakumbuka kitu kingine ambacho sio cha kimungu. Unakumbuka kuna mtu sijamtafuta. Unakumbuka kuna mtu rejesho la kikoba sijapeleka leo. Unakumbuka kuna yule jamaa ananidai. Unapoanza kutafakari unakumbuka kuna mtu sijamtafuta. Kabla haujaanza kutafakari haukumbuki. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza kutafakari unaamsha zile enzymes ndani yako zinaanza kuchakata. Zikichakata, unapofika pale, ile neno likifika pale inakuta active site imebeba kitu kingine, inataka kulitoa, vinapambania nafasi. Kwa wakati ule mahali ambapo ile wazo litakiwa likae lichakate, linakuta pale pamebebwa na kikoba, pale pamebebwa na nini? Na rejesho, pale pamebebwa na nini? Na kuna mtu anatakiwa mtafute. Inabidi sasa utune mind yako kwa kumaanisha ukomae mpaka nini? Mpaka kile kitu kitoke pale, iliingie neno la Mungu ili likuzalie matunda. Ila wengi pale ni mchakato. Anapokumbuka kwamba kuna mtu nilitaka nimpigie simu, badala ya kujizuia kupiga, anachukua simu, anasema ngoja kwanza nimpigie simu, nikishamaliza nitaendelea kutafakari. Anapiga simu, unapiga story we, kuja kukumbuka, anarudi kutafakari, kajazwa mengine. Sababu kwenye zile story kuna mambo ameambiwa. Kwa ubongo ameupa nafasi ya kwanza kutafakari yale mambo ambayo ameambiwa sasa. Ndio maana mtu ambaye atapata matokeo ya kiroho vizuri ni yule ambaye anajitenga na taarifa zote zisizokuwa za maana, mambo yote yasiyokuwa ya msingi. Sikiliza, hatuendi kwa fashion. Yaani usiishi kwa fashion, yaani usiishi kwa kutaka kwamba na wewe na mimi na dunia. Kwamba kuna style ya muondoko ikija na wewe unataka uende na style hiyo ya muondoko. No, no, no. Be unique. Kuwa tofauti. Ishi vile ambavyo unataka kuishi. Kwa hiyo kiu ya neno ikipotea, kiu ya maombi ikipotea, uwe na uhakika una fellowship na roho nyingine ambazo sio za Mungu. Mungu alivyomuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu aishi bila kuwa na fellowship. Hayupo. Ni either uwe na fellowship na Mungu au na fellowship na roho nyingine. Kwa unapoona appetite, unapoona desire ya neno inapotea ndani yako, desire ya maombi inapotea ndani yako, uwe na uhakika umetoka kwenye fellowship na Mungu, umeanza kuwa na fellowship na spirit nyingine. Na Ndio maana ukishagundua kwamba kuna namna hamu ya maombi inapotea, kuna namna hamu ya neno inapotea, inatakiwa ufanye juu chini kwa juhudi na bidii yote ile urudi, kwa sababu kadri unavyozidi kukaa na kupoteza ndipo unapozidi kuzipa nguvu zile spirit. Mwisho wa siku zinakucontrol. Sikiliza nikwambie, hakuna mlevi anayekunywa pombe nyingi na kula barabarani na kwa yule mlevi ambaye hajizuii kwamba alianza tu from nowhere akaanza kunywa hivyo. Kuna mahali alianzia. Akaenda kunywa kamoja ana entertain, kapili ana entertain.